Maazimio ya Taifa ya Afrika kwenye mkutano wa usalama wa chakula Novemba 21 huko London nchini Uingereza yalitua viganjani mwa Dr. Neva Mwambela, mkurugenzi wa Plant Biodefenders Company Limited, aliyerekodi tafiti nyingi za kisayansi na kuvumbua pembejeo za kilimo na dawa za binadamu za asili organic.
Mimi nimezaliwa mkoa wa Mbeya, nimesoma Isongole, shule ya Isionje Primary, lakini nimesoma sekondari Masasi Girls Mtwara. Nikasoma Advance Jangwani Girls School Dar es Salaam, lakini nimesoma pia degree ya kwanza University of Dar es Salaam, na shahada ya uzamili nimesoma Nelson Mandela African Institution of Science and Technology Arusha, na PhD pia nimesoma Nelson Mandela African Institution of Science and Technology Arusha. Babangu au niseme hata na mamangu kabla hajafariki, shughuli kubwa ni kilimo na kufuga.
Dr. Neva alikuwa na ndoto ya kuwa daktari tangu utotoni, ila ubao wa draft ulimchanganya sana na kujikuta anasukuma kete nyingi mno.
Kwa hiyo baada ya kumaliza masomo ya shahada ya kwanza 2010, nikaajiriwa Monduli 2011 mwaka huo kama mkufunzi wa kufundisha walimu, lakini 2011 hiyo nikahamia chuo cha walimu Singachini, nikafanya kazi kwa miaka miwili. 2012 nikaenda kusoma masters Nelson Mandela, ambayo pia ushindani ulikuwa mkubwa. Nilibahatika kati ya wachache kupata scholarship za kwanza za serikali ya Tanzania kusomesha katika chuo cha sayansi na teknolojia, chuo ambacho kinajikita kutoa wavumbuzi na wabunifu katika nyanja za sayansi na teknolojia. Hiyo ilikuwa ni 2014. Kwa ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu nina nguvu na akili yangu inataka nivumbue vitu, nikaomba tena PhD ndani ya mwaka huo. Sasa PhD kwa sababu mwanzo nilikuwa na dawa za binadamu, ikaonekana kwamba itanichukua muda mrefu kuja na dawa ya binadamu. Sasa kwa sababu nilikuwa na kitu ambacho kinataka kutengeneza dawa, basi nikaamua kwenda upande ambao nitatimiza lengo langu la kuleta dawa, lakini hata kama sio za binadamu basi za vitu vingine.
Hatimaye Neva aliingia maabara na kufanya utafiti wa kwanza wa ugonjwa wa mimea ya bustani maarufu Kanitangaze. Hapa alitangaza suluhu kwa wakulima.
Sasa ndo kukawa na Kanitangaze 2015 ambaye alikuwa anasumbua sana wakulima wa nyanya na mazao ya jamii ya nyanya. Wakulima ilikuwa mmoja anamuona mdudu hamuelewi ni nani, akimuuliza mwenzie dawa anamwambia kanitangaze, kanitangaze, likasambaa. Na mimi nikasema sasa hii kanitangaze nitaikomesha kwa kuleta uvumbuzi. Kwa hiyo nikahama kwenye dawa za binadamu, nikaamua sasa, kwa sababu kule nilikuwa nadili na vimelea vinavyoleta magonjwa kuvidhibiti, nikaamua kutafuta vimelea ambavyo ni salama kwa binadamu lakini vinamwathiri mdudu. Kwa mwaka sijaweka in terms ya mwaka, naweza nikaweka kwa mwaka, lakini on average kwa siku vuruga tunazalisha lita 2000, alafu na mbolea tunazalisha lita 1000. Kwa unaweza ukapiga hesabu kwa mwaka. Kwenye database yangu wakulima ambao nafanya nao kazi ni zaidi ya 30,000, ambao wananunua dawa ni 14,000. Kwa hiyo na watu wanaenda na dunia inaenda kwenye organic kwa sababu watu hawataki madhara. Tunataka usalama wa chakula, lakini chakula sio tu kuvuna mavuno mengi, uvune mavuno ambayo pia ni salama.
Machapisho ya tafiti za Dr. Neva kwenye jarida la shirika la chakula ulimwenguni FAO yametumika kutayarisha master plan ya kukabiliana na uviko, TB, UTI, gauti na maradhi sugu ya binadamu.
Watu wengi hata kwenye familia yangu wameugua sana TB. Kwa mwanzo nilitaka nivumbue dawa ya TB ili jamii yangu iondokane na ile, kwamba hivi kwani hii haiwezekani. Kwa hiyo chapisho la kwanza ambalo lilienda viral ni niliongelea mambo ya vimelea kwenye magonjwa ya binadamu. Uviko mimi nimeandika chapisho kubwa sana na nimefanya utafiti University of Basel, Switzerland. Uvumbuzi unaendana na hataza. Kwa hiyo ni Mtanzania wa kwanza mwenye hataza ya kitaifa yenye dawa ya kudhibiti kanitangaze na viwavi jeshi, na ni Mtanzania wa kwanza aliyesajili hataza pia Afrika ambayo inadhibiti huyo mdudu. Kwa hiyo najivunia kwamba ni kweli ni wa kwanza na hakuna nyingine, kama ipo itafuata nyuma yangu.
Ulimwengu usalama kabisa viganjani mwa Malkia kutoka boma la Mwakatumbula, na tunaye hapa nyumbani kwa Mangi Meli. Mshangilieni Dr. Neva aliyesababisha usalama wa safari yetu kwenda duniani.
Vuruga ndio brand yangu na mimi naitwa Mama Vuruga. Na nasikia fahari kuitwa Mama Vuruga, Vuruga ya Kitanzania, jina la Kitanzania, jina la Kiswahili. Naitwa Dr. Never Mwambela Zekea, Malkia wa Nguvu 2025, twende duniani.
Malkia wa Nguvu 2025.
Malkia wa Nguvu, asante sana. Mnaweza mkarudi kwa ajili ya kuendelea kukaa tuweze kumsikiliza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha.